Folic acid si dawa ya mapacha na wala haijatengenezwa kwa ajili ya kumsaidia mwanamke kupata watoto wa mapacha. Sasa kama uliambiwa kwamba folic acid itakusaidia kupata watoto mapacha, ulidanganywa. Nisikize kwa makini, utapata concept sahihi ya kazi ya folic acid na ufanye nini kama unataka kupata watoto mapacha na ni nani pia anaweza kupata watoto mapacha kwa urahisi. Nisikilize hapa. Iko hivi, moja ya kazi ya folic acid ni kumsaidia mwanamke changamoto ya upungufu wa damu, yani changamoto ya anemia. Lakini pia humsaidia mwanamke kuweka sawa homoni zake wakati wa ujauzito. Lakini pia humsaidia mwanamke kuimarisha mayai yake na kufanya mayai yake yaweze kuwa bora. Lakini muda mwingine pia inasaidia katika kupevusha mayai, aidha ni moja au zaidi ya moja. Na mwisho pia inasaidia kuzuia hali ya mimba kuweza kuharibika, hasa mimba changa. Hizo ni kazi kubwa za folic acid. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unataka kupata watoto mapacha, kitu cha msingi sasa cha kwanza cha kuzingatia ni lazima jini zako ziweze kusupport kupata watoto mapacha. Lakini huenda pia kwenye familia yenu au kwenye koo yenu kuna historia ya mtu kupata watoto mapacha, hasa upande wa mama. Lakini pia kitu kingine pia lishe unaokula, vyakula unavyotumia. Kama unataka watoto mapacha ni lazima wewe ni mtu ambaye unapenda kutumia viazi pamoja na mihogo na maboga au mbegu za maboga. Na kitu kingine pia uzito wako pia unaweza kuchangia kupata watoto mapacha au la. Hivyo ni vitu ambavyo vichache tu kwenye upande wa kupata watoto mapacha, lakini si kwamba eti kutumia folic acid za kusaidia kupata watoto mapacha, never. Hebu share video hii kwa watu wengine pia ambao walidanganywa kuhusiana na matumizi ya folic acid. Follow me for more tips.